أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة والله إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. حسبهم. صدق الله العظيم.
Adhim, mshiriki aliyemaliza kusoma ni ndugu yetu Fumau Ali. Ajiandae mshiriki Muhammad Kingara maarufu Anko Zumo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sura ya 34, surati Saba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ar-rahimul ghafur. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'ah qul bala wa rabbi lata'tiyannakum 'alimul ghaib la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wala asghar min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Liyajziya alladhina amanu wa 'amilus salihat ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Mshiriki aliyemaliza kutusomea Qur'ani ni ndugu yetu Muhammad Kingara almaarufu Anko Zumo. Ndugu zetu majaji wako makini kufuatilia kila msomaji ambaye anayesoma inshallah. Katika wageni wetu ambao tuliokuwa nao, shekhe wetu Shekhe Hassan Ahmad ni mgeni kutoka Mombasa ambaye ndiye alianza kwa ufunguzi wa Fatiha, na barozi wa Uganda naye tunaye katika mashindano yetu haya ya tahfidhi al-Quran. Na wakati msomaji wetu wa kwanza anaendelea kusoma, na ameingia ndugu yetu Nasibu Abdul maarufu Diamond, mkurugenzi wa Wasafi Media, naye amefika katika mashindano haya, amejipamba kweli kweli, amevaa Kisuudia. Mwenyezi Mungu amjalie kheri na baraka. Yuko pale na CEO wetu Maalim Haji Sande Manara, na tumetumiwa message na yeye atatabaruk walau aya mbili tatu kwa ajili ya mashindano yetu haya. Anakaa pale na Sheikh Hassan Ahmad, atamwambia asome aya gani. Kwa hapa una option ndugu yetu Nasibu, wala usiwe na wasiwasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربي يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعو كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا.
Iko ndo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majaji mkiona hali hiyo, kwa sababu msomaji anaonekana anachokisoma nacho anakifahamu. Tunatakiwa tuisome Qur'an, tujue na tafsiri yake na maana yake. Siwaingilii majaji, lakini nimemuona tu vile alivyoathirika. Endelea inshallah.
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Sadaqallahu.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Tunawashukuru ndugu zetu ambao washiriki, tunazidi kuwaombea dua washiriki wote na ndugu yetu Haji Sunday Manara na taasisi yake Manara Foundation kwa kuandaa mashindano haya ya Qur'an tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Karibu mshiriki unayefuata ndugu yetu Abdul Khamis maarufu D Voice.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasoma sura 27 Suratul Naml aya 14. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلني على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود قال يا أيها الناس علمني منطق الطير وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Rudia. Wawaritha Sulaiman.
ورث سليمان داود قال يا أيها الناس إني علمني أنطق الطير.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير.
ورث سليمان داود قال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
وأوتينا وهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس فهم يوزعون حتى إذا أتوا على وادي النمل فقالت النملة يا أيها النمل ادخلوا في مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده فهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها فقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي، أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. فتبسم ضاحكا من قولها فقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Hasbu.
شكرا.
Sadaqallahu alazim. Tunakushukuru ndugu yetu Abdul Khamis maarufu D Voice. Waalikwa mabibi na mabwana ambao tupo katika ukumbi huu mzuri wa Golden Jubilee, tunatakiwa tutulie. Msomaji hata akikupendeza idha kwa sauti yake ama kwa hifadhi yake, hatutakiwi kushangilia kwa kuwashawishi majaji. Tunatakiwa tuwe kimya, wao majaji ndiyo baadaye watakuja kutoa utaratibu. Mshiriki anayefuata ni Faiza Ali, huyu ni mwigizaji. Karibu Bi Faiza Ali, nawe uje kutusomea Qur'ani. Ajiandae Adam Chogi maarufu Masai Mweupe.
Samahani, tunaweka sawa alipoanza kusoma ndugu yetu D Voice ni aya ya 15. Kuanza 14, alianza aya ya 15 mpaka aya ya 19.
Huyo ni jaji kiongozi akiweka sawa. Ndugu yetu amesoma Surati Namli aya ya 15 kama alivyosema jaji kiongozi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Mshiriki huyo ambaye amemaliza kusoma ni Abdul Razzaq.
Assalamu alaikum. Nitasoma Suratul Nas. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Shukran.
Sadaqallahu alazim. Mshiriki aliyemaliza ni Faiza Ali ambaye ni mwigizaji. Mshiriki anayefuata ni Adam Chogi maarufu Masai Mweupe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Nitasoma Suratul Hamd, sorry nimekosea, Suratul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Sadaqallahu alazim. Tunaendelea kuipongeza taasisi ya Manara. Tunaona ajabu leo Qur'ani inasomwa na Masai. Hawa Masai sisi tunajua ni watu wa nini tu, kudumisha mila na desturi, lakini leo Masai inasoma Qur'ani, ni jambo zuri na tunatakiwa tuiombee dua taasisi ya Manara kwa kuwashajiisha ndugu zetu mpaka wa Masai inshallah. Takbir. Anayekuja sasa hivi ni Habiba Rashid Zumo, mke wa Anko Zumo. Hawa wote wapo katika tasnia ya uigizaji. Kwako mshiriki Habiba Zumo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo hapa kuwasomea aya katika Suratul Bakara. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Inna Allaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم.
Alazim, tunakushukuru mshiriki Habiba Rashid Zumo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko mbele yenu Najma, nitasoma Suratun Naba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun 'anin naba'in 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'al arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sadaqallahu alazim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo hapa na nitasoma Suratul Falaq. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma halaq wa min sharri hasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Lakini kabla sijataja matokeo, niseme tu kwamba wote walioshiriki ni washindi, hakuna mshindwa. Kuna ambaye katangulia tu. Wote walioshiriki ni washindi, mpaka ameweza kuja hapa akasoma Qur'an pia ni mshindi, ila kuna waliotangulia. Tutaanza kutaja washiriki wote, then tutamaliza na wale washindi wetu watatu wa juu, kwa sababu washiriki wote watakuja watapokea vyeti. Tuanze na mshiriki Adam Chogi maarufu Masai Mweupe, aje achukue cheti chake. Adam anakuja. Naam, anapata cheti na parcel moja. Mshiriki wa pili aje Najma Akilimia.
Masha Allah, Masha Allah, takbir, takbir. Subiri na parcel, watu wa protocol tuchangamshe muda inshallah.
Huyo amepata cheti cha ushiriki pamoja na parcel. Lakini pia tukumbuke kuna watu wawili wametoa zawadi. Kaka yetu Nasibu Abdul katoa $1,000 na mheshimiwa kaahidi pia milioni 5. Nafikiri CEO wa Manara atajua jinsi gani ya kuligawa hilo.
Hii wote watagawana, washiriki wote. Sawa, nadhani itakuwa haki zaidi. Wote milioni 5 ya Mheshimiwa Aweso na dola 1,000 sasa hivi ni karibu milioni 2,660,000 hivi. Tutaigawanya kwa washiriki wote ili sikukuu yenu iwe barabara.
Takbir. Na mshiriki mwingine aje Najma Akilimia naye apate cheti pamoja na pasali yake.
Takbir. Tuchangamshe watu wa zawadi inshallah.
Na watatu aje Abdul Khamis maarufu D Voice.
Abdul Khamis D Voice, mashaallah, alitaka udhur, mwakilishi wake huyo anakuja inshallah.
Na pia aje dada yetu Faiza Ali, pia anapata cheti chake na parcel.
Mashaallah, mashaallah. Takbir, takbir.
Na aje pia dada yetu Habiba Rashid Zumo.
Mashaallah, watu wa protocol tusaidie, anapotajwa tu katika washiriki kuja kuchukua zawadi, basi tuchangamshe mkono inshallah. Takbir,
Allahu Akbar. Huyo dada yetu Habiba Rashid Zumo, mke wa brother yetu Anko Zumo. Aje Sasha Mbilinyi pia apate cheti chake na pasali yake. Takbir.
takbir,
Na Mwenyezi Mungu awaongoze na awajaze Qur'ani katika vifua vyao. Sasa tumebaki na ile tatu bora yetu. Tutaanza na mshindi wa tatu Muhammad Kingali maarufu Anko Zumo. Yeye amepata alama 93.5 na nafasi yake ya tatu.
takbir. Tunatakiwa tuseme takbir, tusipige makofi. Takbir.
Tutaomba radhi kidogo, kuna mshiriki pia kasahauliwa, Abdurrazak Salum pia aje achukue cheti chake na pasali yake. Abdurrazak Salum.
Abdulrazak Salum, Abdulrazak Salum mwakilishi wake huyo anakuja kupokea cheti pamoja na pasa.
Naam, amesahauliwa huyo, lakini nafasi yetu ya tatu inabaki vile vile ni Muhammad Kingali maarufu Anko Zumo. Na mshindi wetu wa pili katika mashindano yetu ya leo ya kusoma Qur'ani kwa watu maarufu na watu mashuhuri na viongozi ni Rami Galis, amepata alama 94.
Takbir,
Zawadi yake pia ni cheti, parcel pamoja na zawadi ya shilingi milioni 1 kutoka kampuni ya J5 Lingeries.
takbir, takbir.
Naam, ni mshindi wetu wa pili huyo Brother Rami Galis ambaye ni msanii pia ni rubani wa ndege. Kwa hiyo kapata vyeo vyote, msanii, rubani wa ndege na Qur'ani pia imo. Na bingwa wetu wa leo aliyewatangulia wenzake ni Fumau Ali maarufu Fumau Mashairi, ndio mshindi wetu wa kwanza na bingwa wetu, amepata alama 95. Zawadi yake yeye ni cheti, tuzo, parcel na tiketi ya kwenda Umra.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huyo ndio mshindi wa kwanza ndugu yetu Fumau Ali ambaye amepata alama 95 na zawadi yake ni tiketi ya kwenda Umra katika viwanja vya haram ya Maka na Madina, sio karibu kwa maelekezo.
Huyu bwana juzi tulikuwa tu mashindano ya challenge ile ya Ramadhani, hakuingia katika 10 bora. Watu wa Yanga wakanipigia simu, unajua Yanga wanapenda kushindana, wakaambia kwa nini Famao hayumo? Nikamwambia hakushinda. Siwezi kumchagua kwa sababu Yanga mwenzangu, lakini leo kashinda, sio kwa sababu Yanga mwenzangu. Majaji wamethibitisha kwamba alistahiki kushinda. Hongera sana bwana. Amekataa kwenda Tabora, kesho Yanga anacheza kesho, ili aje ashiriki mashindano haya. Hongera sana.
Na kukataa kwako katika jambo la mpira kuja kwenye jambo hili itakupeleka umra inshallah. Na hiyo tiketi ya umra ni full, kuanzia malazi, kila kitu. Kwa hiyo ni full bwana. Sawa, hongera sana.